Lote limeconcentrate jinsi ambavyo Simba wanacheza mchezo, jinsi ambavyo wakipoteza mpira kwenye transition wanakuwa vipi, shape yao wakiwa wanajilinda, jinsi gani ambavyo wanatengeneza cover balance, wanaweka pressure kwenye mpira, lakini pia Simba wakiwa wanashambulia njia zao zinakuwa zipi, wanapita upande gani, through balls mara nyingi sana huwa zinapigwa wapi, jinsi gani ambavyo mafullback wao wana overlap, jinsi gani ambavyo washambuliaji wao wanafanya movement. Hivyo vitu vyote alikuwa na notes kichwani.
Na hapo hapo kwenye fullback wakati Zimbwe anaushika mpira anapandisha mashambulizi, kocha msaidizi huwa alikuwa ananyosha kidole sana kwa Zimbwe.
Yeah. Yeah, kocha.
Kwa kocha msaidizi wa Young Africans alikuwa anamnyoshia kidole sana Zimbwe, akiushika mpira Zimbwe tu unaona anaonyesha reaction fulani.
Okay. Ngoja nikwambie kitu kimoja hapo. Inawezekana ukawa ni mtego wa Yanga, mashambulizi mengi kupita kwa upande wa kushoto wa Simba. To be honest, Zimbwe msimu huu hayuko kwenye level yake, na hii nilizungumza toka jana, hayuko kwenye level yake defensively.
Yeah.
Nimejaribu kufanya analysis ya mechi za Simba karibu za msimu huu, nimegundua katika mechi 3 mpaka 4 Zimbwe kachomesha sana nyuma.
Yeah.
Ukianza na mechi ya Mtibwa, goli la pili la Mateo Anton, nadhani unakumbuka upande wa kushoto, jinsi ambavyo Zimbwe anatoka kwenye kushambulia kurudi kwenye kudefense, alikuwa yuko mbali, distance aliyomwacha Mateo Anton, recovery yake haikuwa nzuri.
Yeah.
Rejea mechi ya kwanza ya Al Ahly hapa Dar es Salaam, umeona Kuna nafasi ya mwisho Al Ahly walipata, Che Malone akaja kufanya clearance ule mpira, sio kama unakumbuka, ulipitia upande wa kulia wa Al Ahly ambao ni upande wa kushoto wa Simba wa Zimbwe.
Yeah. Yeah.
Tazama distance ya winga wa Al Ahly wakati ana receive mpira na distance ya Zimbwe alikuwa wapi. Rejea mechi ya EF, goli ambalo limefungwa juzi. Nenda katazame mfungaji back post anakwenda kufunga lile goli, tazama distance ya Zimbwe afu na mfungaji. Wakati Kapombe ame overlap, Inonga na Che Malone walikwenda kuweka balance upande wa kulia. So kwa nategemea na Zimbwe na yeye aongeze balance kuweza kuziba pengo la Che Malone ambaye amepiga kulia. Lakini yeye Zimbwe rafiki yangu yuko mbali sana, yuko mbali sana. Yaani inaonekana kama communication haiko sawa. Simba ameadhibiwa kwenye hayo makosa matatu, mechi tatu tofauti, mechi mbili Simba ameadhibiwa.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kocha wa Yanga atakuwa alimwambia Gamondi, hapa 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 kuna kitu. Kwa hiyo Zimbwe inabidi kwenye hiyo game aweze kuturn up. Defensively nadhani yuko down sana this season. Yeah.
Okay, sawa sawa. Huyo ni Hans Rafael akichagiza kwa kile ambacho coach Gamondi ambaye amehudhuria michezo ya Young Africa ya Simba akiwa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini Robertinho naye atakuwa na dadavua dadavua kuitazama Young Africans namna ilivyokuwa bora msimu huu. Sifuri atachagizwa zaidi na Ahmed Ali hapa ambaye amekiri kabisa kwamba Yanga wana timu bora, Yanga wana timu bora. Ukisikia hii kauli kabla nasi tujazungumza hapa, hebu tumsikilize kwanza hapa Ahmed Ali akikiri kabisa kwamba safari hii msimu huu Yanga wana timu bora.
Sisi na mpinzani wetu ni watu ambao tuna historia ya upinzani kwa muda mrefu, lakini ugumu mwingine ni kutokana na ubora aliyo upinzani wetu. Pasina kuficha ficha macho, lazima tukiri kwa ulimi, mpinzani wetu ana timu bora sana safari hii. Amekuwa akionyesha kiwango cha hali ya juu sana. Tumekuwa tukifuatilia mechi zao, tunaona namna ambavyo wana ubora wa hali ya juu sana, namna ambavyo wachezaji wao kimbia muda wote, namna ambavyo wanacheza bila kuchoka, namna ambavyo wanaipambania timu yao. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba mechi yetu dhidi ya wao ni mechi ngumu, hasa hasa ni mechi ngumu kweli kweli, ni kipimo cha mpira wa Tanzania. Mechi ya kipimo cha mpira wa nchi husika kwa namna yeyote ile haiwezi kuwa mechi nyepesi, na ugumu zaidi ni kutokana na ubora wa mpinzani wetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Simba, tunakwenda kucheza mechi ngumu kweli kweli, tunakwenda kukutana na mpinzani mgumu kweli kweli, mpinzani ambaye amekamilika idara Zote. Mpinzani ambaye yuko fiti kwa 100%. Ni mechi ambayo wanasimba tunapaswa kujitoa muhanga kweli kweli kupata matokeo. Pamoja na ubora tuliokuwa nao, lakini haitokuwa mechi nyepesi ya Simba tu kupata ushindi, kwa sababu sisi ni bora. Ushindi wetu lazima utokane na jasho, lazima watu wapambane kweli kweli, lazima tuupiganie. Kinyume na hapo hatutaweza kupata matokeo.
Yes. Ukisikia kauli kama hii unapata tafsiri kabisa kwamba Simba wanafahamu kwamba Young Africans wako fiti, na ni kitu ambacho mimi nilibainisha, na hiyo inaleta tafsiri tu kuanzia kwenye idara yao ya ulinzi, ukija kwenye idara ya kiungo, wings huku shambuliaji kidogo ndio hivyo eneo la katikati pale, lakini kutokana na ubora wa kina Aziz Ki, kina Maxi, wanafunga wanafukia mashimo kwa wachezaji wengine katika eneo lao la ushambuliaji tokea alivyoondoka Fiston Kalala Mayele.
Mayele.
Bwana Nasri, unakiri na wewe kwamba Yanga wana timu bora na wako fiti kweli kweli?
Ja, yani kuna kauli zingine ukizitoa unaweza ukajishushia heshima kweli kweli.
Ndio.
Haijalishi wewe ni nani, lakini kuzungumza tu kwamba Yanga timu yao mpaka sasa kwa hizi mechi 7 walizocheza za ligi, alafu ukasema hawana ubora wowote, yani utakuwa unashangaza kweli kweli sana, yani utakuwa unashangaza kweli kweli.
Ndio. Tuonekana mtu wa ajabu sana. Ndio.
Inakuwaje timu ambayo ina takwimu nzuri za ufungaji wa magoli na takwimu nzuri ya utengenezaji wa nafasi, timu ambayo ina takwimu nzuri za kutokuruhusu magoli mengi, unasemaje kwamba hiyo timu sio bora? Hizo takwimu ambazo wamezikusanya Young Africans hawajazikusanya kwa bahati mbaya. Angalia idadi ya nafasi ambazo wanazitengeneza, na hiyo ndio maana inatokea unaona wachezaji wengi wa Yanga mpaka sasa wameshakusanya idadi kubwa sana ya magoli. Nafikiri Aziz tayari ana magoli 6 ya ligi, Max tayari ana magoli 5 ya ligi, magoli 11 kutoka kwa wachezaji wawili tena ya kufunga tu, achana ambayo wao wameyatengeneza.
Ndio.
Sasa hiyo haiwezi kutokea ikiwa timu yako haitengenezi nafasi za kutosha. Na walimu kwenye session zao za mazoezi huwa wanahangaika sana kuziset timu zao namna gani ambavyo zinaweza zikatengeneza nafasi nyingi sana za kufunga magoli. Kwa hiyo hiyo ni moja ya eneo ambalo la kuonyesha jinsi gani ambavyo Young Africans ni bora season hii. Viungo wao wanatengeneza nafasi nyingi sana. Max ana assist zake, Aziz ana assist, nafikiri Pacome naye tayari ameshatengeneza assist, plus pia na eneo lao la ulinzi linachangia pia upatikanaji wa magoli yao.
Yao.
Msahau yao.
Yao.
Yes, tayari ana assist 4. Kwa hiyo unaweza kuona timu yao jinsi gani ambavyo mpaka sasa ina fly vizuri sana.
Ndio.
Eneo jingine ni eneo la ulinzi, kuanzia kimuundo, jinsi ambavyo wanazuia mpaka uwajibikaji wa mchezaji mmoja mmoja, namna gani wanavyozuia vizuri sana. Haijalishi atacheza Mwamnyeto na Baka ama Mwamnyeto na Dickson ama Dickson na Baka, wote hao bado wanaweza kukupa kitu kizuri sana. Kwa hiyo hakuna kauli yoyote mpaka sasa unaweza ukaizungumza kwa Young Africans alafu ukasema kutoka kwa Young Africans, isipokuwa ni hicho cha kuzungumza kwamba licha kwamba viungo wao wengi wanachangia upatikanaji wa magoli, lakini unakuwa unahitaji saa nyingine kuona yule mshambuliaji wako wa mbele pia anachangia magoli katika mazingira fulani. Hicho ni kitu pekee ambacho naweza kuzungumza kwamba mshambuliaji pia anatakiwa achangie magoli, lakini tofauti na hapo hakuna sentence yoyote mbaya ambayo unaweza ukaizungumza juu ya Young Africans.
Ndio. Hans, nikikurudisha kidogo kwenye mchezo wa ngao ya jamii, Yanga walikosa nini katika dimba la Mkwakwani pale Tanga, Tanzania, kutokuadhibu Simba mpaka mchezo ule ukamalizika dakika 90 na mikwaju ya penalty, mnyama Simba akafanikiwa kuibuka mshindi na kutoa taji lile la ngao ya jamii?
Nadhani katika ule mchezo Yanga walikuwa toothless.
No.
Nikisema toothless namaanisha hawakuwa na meno. Kila kitu kwao kilikuwa on point. Kutoka nyuma kwenda katikati ya uwanja, Kwenda kwenye zoni ya mpinzani, walikuwa wako clever, wali create nafasi za kutosha, walidominate mchezo karibia kwa asilimia 60 mpaka 70, lakini tatizo ilikuwa ni kuweka mpira kambani.
Ndio.
Simba alichofanya katika huo mchezo ni kujaribu kupunguza pressure, na hususa baada ya Ngoma kuingia kipindi cha pili, kujaribu kudecrease ile pressure, wakadefend.
Yeah.
Mwisho wa siku akaenda kushinda kwenye mikwaju ya penalty. Kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, ile mechi ya Aziz Ki ya kwanza aliingia kipindi cha pili. This season tunavyozungumza ndo top scorer wa Yanga.
Yeah.
Amefunga magoli 6 ligi kuu na huku kwenye mashindano mengine na magoli 2. So tunazungumza mchezaji ambaye amefunga magoli 8 plus one assist kama 2 hivi, kahusika kwenye magoli 10. Umeona eh?
Yeah.
So hiyo ni addition Aziz Ki form. Lakini Pacome Zouzoua hakuwa na performance ile, yani aliingia kipindi cha pili unakumbuka.
Yeah.
Lakini sasa hivi ni panga pangua. Kwa hiyo kuna addition ambayo haikuwepo kwenye ile game, sasa hivi ipo. Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua. Sio kama tunaelewana.
Unaeleweka.
Kwa hiyo hawa ndo watu ambao kwa sasa na Max Nzengeli wamekuwa wanaibeba Yanga kupata magoli.
Na kitu ambacho namaanisha kwa Pacome hakuwa kwenye ubora ule ambao yupo nao hivi sasa.
Ya, ndio.
Ya wakati katika mchezo wa ngao ya jamii.
Aliingia nadhani kipindi cha pili akaenda kukosa mkwaju wa penalty unakumbuka.
Yeah.
Lakini this time around tayari yupo kwenye mfumo. Itadepend na mwalimu atacheza vipi. Kama ni 4-3-3 namba 10 wawili yeye na Maxi wasimame mbele ya Aucho, it's okay. Kama ni 4-2-3-1 kwamba Mudathir Aucho namba 6 wawili afu namba 10 watatu mbele Maxi, Pacome na Azizi, ni mwalimu yeye mwenyewe anavyojisikia.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo game bado naamini midfield ya Yanga ni bora sana kuliko midfield ya Simba. Hilo nadhani halihitaji hata debate, kwa sababu tumeona wana dominate game nyingi sana kuanzia kwenye mashindano ya kimataifa na mashindano ya ligi kuu. Midfield ya Yanga ni bora this time around. Wanachotakiwa kufanya zile nafasi ambazo wana create, mpira unatakiwa kuona ingia wavuni, kwa sababu unaweza kufanya mambo makubwa uka create nafasi za kutosha, lakini kama haufungi hakuna mtu yeyote atakaye kumbuka kwamba ulifanya hayo yote. Mwisho wa siku inabidi ufunge magoli uweze kupata heshima ambayo una deserve. Lakini to be honest, ile game Yanga walidominate pakubwa, lakini Simba na wao tunavyozungumza kuelekea kwenye dabi wamebadilika. Simba walianza shaky sana msimu, hakukuwa na chemistry, wachezaji wa Simba walikuwa down, vichwa viko down. Chama naye alikuwa ametoka kwenye suspension, ile game hakuweza kuturn up kabisa. Ngoma alikuwa bado hajawa fiti, alikuwa anapata dakika chache kipindi cha pili. Sadio Kanouté alikuwa shaky. Tunavyozungumza sasa hivi Ngoma amejipata. Sadio Kanouté kwenye midfield unstoppable, anapiga pasi, ana press kweli kweli. Jean Baleke is there. Saido Ntibazonkiza sasa hivi unaona naye anarudi. Moses Phiri naye akipata nafasi anafunga. Kwa hiyo nategemea this time tunakwenda kupata dabi yenye ushindani kuliko ile ya Tanga.
So dakta.